Mbona anacheka, shida nini? Mbona anacheka ndugu yangu, shida nini?
Unajua nashangaa kwa sababu sikuwa tegemea kama itatokea. Kwa zangu nalala, niko nafanya fanya makazi, so nashtuka tu kamera pap.
Ah, hivi kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu nilivyotoka, kwa sababu ulikuwa umelala, umeona? Hebu tuangalie kwanza kidogo. Ya hapo ulikuwa unatengeneza kitu gani hapa?
So kama unavyoona hapa nilikuwa nafanya vitu vya online kama hivi siku ya Saturday kuna vitu vingine nakuwaga nafanya online, kuposti mizigo, masteti, maviatu, mamanguo, vitu vya hivyo.
Ah, kazi moja ndugu yangu. Ana kazi moja. Yaani anamiliki media pia anafanya biashara tofauti tofauti. Oh, aogopa.
So ndo maana mara nyingi unaweza ukaona kwa YouTube yangu video siachii sana, make vitu vinakuwa vinabana sana yani. Yeah.
Okay, tusiende mbali kidogo. E bana, watu tunataka tukujue kuhusiana na maisha yako na jinsi ulivyo na kwa sasa hivi.
Mr Njwege, Facebook ya Mr Njwege TV, YouTube Mr Njwege TV utanikuta pale.
Okay. E bana, watazamaji wanapenda kujua kitu kimoja. Hivi ukikutana na demu akikuzingua, unaona unafanya kitu gani?
Ya kukutana na demu ina vitu vingi. Kuna kukutana, sijui kukutana kiaje, tunakutana kwa barabara tu ama mshatongozana na mwanamke wako ama inakuaje?
Ah, umemwona demu sawa? Umemwona demu sehemu yoyote, labda kanisani, market, barabarani, labda sehemu zozote mbalimbali, sawa? Saluni wapi? So umemwelewa. Yaani umempenda, unafanya kitu gani? Alafu ukafika pale nimekuja kumtembelea Mr. Njwege TV. So nilimkuta amelala. So leo nikaona nimsumbue kidogo kwa sababu yeye anapenda sana kutusumbua. Before unaweza kuta tu umekaa zako na kazi zako, unakuta tu hapo unakuja kufanywa interview wala challenge fulani hivi, yani uelewi. Sasa leo nimeona bana nije kwanza kumstua na mimi. Yes, anapenda kutufuatilia na sisi kwanza tunataka tumchimbe tujue jinsi gani, kwa sababu najua watu wengi wanatamani sana kujua maisha ya Mr. Njwege TV ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Mr. Njwege TV au tuseme yani anayemiliki nini media ya Mr. Njwege TV. Kwa hiyo leo tunapiga mastori naye na tujue ya ndani na tujue kuhusu yeye na tujue kuhusu kazi zake na kwa nini mambo yanakuwa moto moto kwa nyinyi wapenzi watazamaji. Kwa hiyo tuko hapa kuongea kila kitu na nisiwe mwongeaji sana. Kwa hiyo leo tunapenda kuwa fresh, au sio? Leo tunapiga mastori naye, au sio? Ya, haina noma. Okay, bana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Mbona anacheka, shida nini? Mbona anacheka ndugu yangu, shida nini?
Unajua nashangaa kwa sababu sikuwa tegemea kama itatokea. Kwa zangu nalala, niko nafanya fanya makazi, so nashtuka tu kamera pap.
Ah, hivi kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu nilivyotoka, kwa sababu ulikuwa umelala, umeona? Nikaona vipi nije nikamwambia mshikaji tuchukue kamera yake, kwa sababu ulikuwa umelala, tuchukue kamera yake, tuchukue na nini na tufungue ofisi yako. Na tukaona tukuamshe sasa hivi. Umeona? Kwa sababu tumemkuta amelala hapa kwenye kochi kwa sababu alikuwa anafanya mambo yake, so tukamkuta amelala kwenye kochi na ndo hapa tumemwamsha na tuanze kufanya interview ili tujue mambo yake ya ndani, au sio?
Kweli watazamaji, so mimi kwa zangu natulia, afu nashtuka tu pap, maboro ziko juu yangu. Sasa haina gisi, acha tu nikubalie. So ndo hivyo.
Ya, vipi unaweza kuambia wapenzi watazamaji kuhusiana na hapo ulikuwa na kazi gani? Watu wanaweza kujua kidogo kuhusiana na hapa kwenye laptop. Hebu tuangalie kwanza kidogo. Ya hapo ulikuwa unatengeneza kitu gani hapa?
So kama unavyoona hapa nilikuwa nafanya vitu vya online kama hivi siku ya Saturday kuna vitu vingine nakuwaga nafanya online, kuposti mizigo, masteti, maviatu, mamanguo, vitu vya hivyo.
Ah! E bana, kumbe ana kazi moja ndugu yangu. Ana kazi moja. Yaani anamiliki media pia anafanya biashara tofauti tofauti. Oh, aogopa.
So ndo maana mara nyingi unaweza ukaona kwa YouTube yangu video siachii sana, make vitu vinakuwa vinabana sana yani. Yeah.
Okay, tusiende mbali kidogo. E bana, watu tunataka tukujue kuhusiana na maisha yako na jinsi ulivyo na kwa sasa hivi tujue jinsi gani unavyoishi Na maisha yanaendeleaje kwa sasa hivi? Ya, vipi kwanza unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Mr. Njwege.
Mr. Njwege. Okay, Mr. Njwege, Mr. Njwege ndo tunasemaje hapo? Mr. Njwege TV au kuna hiyo Mr. Njwege TV na kuna Mr. Njwege wewe sasa?
Mimi ni Mr. Njwege, so kuna Mr. Njwege TV. TikTok Mr. Njwege, Facebook Mr. Njwege TV, YouTube Mr. Njwege TV, utanikuta pale.
Okay. E bana, watazamaji wanapenda kujua kitu kimoja. Hivi ukikutana na demu akikuzingua, unaona unafanya kitu gani?
Ya kukutana na demu ina vitu vingi. Kuna kukutana, sijui kukutana kiaje, tunakutana kwa barabara tu ama mshatongozana na mwanamke wako ama inakuaje?
Ah, umemwona demu sawa, umemwona demu sehemu yoyote, labda kanisani, market, barabarani, labda sehemu zozote mbalimbali, sawa, saluni, wapi, so umemwelewa, yani umempenda, unafanya kitu gani? Alafu ukafika pale akazingua hivi, unakuwa unachukua hatua gani?
Ya, inatokeaga na imewahi nitokea, so unakutana demu fulani, afu hiyo demu unampenda, sasa ile kwenda kumuomba sijui ni namba ama kumuongelesha na gara sana, unaona. So mimi nikishaona huyo mtu wa hivyo, so anagara, sikuwagi namfuatilia sana kwa sababu wanawake ni wengi sana tena wazuri, unaona.
Okay. E bana, mpenzi mtazamaji usichoke sana e bana. Sauti unasikia hapa ni ya Msela Safi, mtoto mdogo Mkongo Boy Blood K. E bana, nimeamua kuja kupiga full ma story na Mr. Njwege, au sio? E bana, kitu kingine watu wanasema kwamba Mr. Njwege ni mtu ambaye ni mbinafsi sana. Hii inakaaje kwa upande wako? Ni kweli?
Ya, mubinafsi.
Yaani mtu peke yako, yani wewe upende kushirikiana na watu, yani unajipenda, yani unakuta watoto wanakuta da ule Njwege ule Mr. Njwege ule so poa, yani mwana anajikutaga sana, unaona? Sasa ile inakuwaje? Inatakiwa wapenzi watazamaji watusikilie wakuelewe kama wewe ni mtu gani, kwa vile watu wanavyoongea ni kweli kuhusiana na hilo au vipi? Vipi inakaaje hii?
Ya, mimi ni mtu sana napenda watu, but kitu kimoja sipendi mtu mguruguru sana, mtu ambaye aeleweki, naona mtu ambaye ashashindikana. Mimi napenda kuwa na watu ambao wanapanga vitu vya kuingiza pesa. Kwa mfano, unaweza niambia bro, nimepata ka business kanalipa mshahara fulani, so nataka nikuunge na ama nitakuonyesha ndo watu sasa, na watu ambao wanaishi na yani wako na adabu nzuri, watu wenye mipango, kwa sababu kuna watu wengi sana hapa unaona kulewa, kunywa mapombe kukazi, hawana mpango wote, kuharibishana. Sasa ndo maana nakuwaga niko kando peke yangu kutokana na hivyo vitu.
Okay, wapenzi watazamaji, naamini mmemsikia kile kitu ambacho alikuwa amekiongea hapa, kwa sababu watu wengi wanaongea hivyo kuhusiana na hilo swala. Uwaga nanong'onwa sana na watu tofauti tofauti, lakini mimi nawaambia mimi sijui, na ndio maana nataka nimuulize ili tujue wote kuhusiana na yeye. Na vipi unaweza kaongeaje na kuhusiana na vijana hapa Rock Island wanashindwa kusapoti watu ambao wanafanya music au wanashindwa kusapoti vijana wenzao ambao wanafanya vitu ambavyo vya kuelimisha jamii au kuonyesha jamii katika mazingira mazuri? Hii inakaaje kwa vijana ambao tuko nao hapa?
Kitu naweza nikasema kuhusu hiyo kitu, so sisi Wakongomani tuna wivu. Ya, tuna wivu tena sana kwa sababu hatupendage mtu mwingine apate. Unaona, tuna ile wivu.
Ndio.
Kwa sababu nakumbuka before nilipoanza TV, kuna watu sana walinikata nguvu yani, unaona. Kuna watu walinikata nguvu kabisa, eti nauza vitu pesa, sindahomba vitu ya so pale ya mtu kusapoti mtu mwingine anakuwaga yani ana wivu na ule mtu, unaona. Ya, yani hatupendanagi kabisa.
Okay. Nahisi mmeelewa kwa sababu kitu ambacho ameongea Mr. Njwege ni kwamba vijana hapa ukitaka kufungua kitu chako kwanza wanasema kwamba unaharibu hela. Sasa unaharibu hela kivipi? Sasa inakaje? Kwa sababu unakuta Mr. Njwege hapa anapambana kwenye maisha yake, anatafuta hela peke yake, anapotengeneza kitu ili kimpe faida baadaye.
Wewe unakuja kujitokeza hapo unaanza kumwambia bana, hii hela mwanangu naharibu, sijui nini, kuliko kusupport anazingua. Kwa hiyo ndo anachokiongea Mr Njwege. Kwa hiyo usichoke mpenzi mtazamaji, hii ni Mr Njwege TV. E bana, kama huja like au huja comment, hebu fanya hapo katika ile ambayo ameongea Mr Njwege, sawa? Na pia usisahau kusubscribe. E bana, niko na full ma story na Mr Njwege. Sasa ni kwamba hivi kwa siku huwa una, yani kwa siku au tuseme unavyoamka uwaga unazurura mara ngapi kwa masaa? Yani ukisema leo nataka nitembee sijui nini, nataka nifanye mambo yangu, yani kama ile kuzurura uende unatazama mji nini nini, si unaelewa? Kwa hiyo uwaga unafanya labda masaa mangapi? Kwa sababu kuna wengi wanapenda kutembea, yani unajua ile anataka atembee kabisa. Sasa kwako inakaaje?
Kitu naweza nikasema mimi napenda sana kulala.
Ndio.
Napenda sana kulala, so mimi na kazi zangu, nikimaliza kazi yangu kutumika direct nakuja na koga na lala. Kuamka ni saa 7, saa 7 na koga kukazi. Mara nyingi sitembea kwa sababu sijui ni kwa nini, ila kutembea masteti naendaga, lakini sio sana. Ya kama huu mwaka 2024 nimetembea tu state moja tu, so sikutembea sana.
Okay. Na sisi mmemsikia anachokiongelea hapa. Nimeuliza hii swali kwa sababu gani? Huko mitaani tunaambiwa kuna vijana wakipata hela wanaenda mastate, wanaenda wapi? Na kuna kipindi niliwahi kumuuliza mshikaji fulani, aliniambiaga hivi, nilimuuliza kwa nini watu wanasema wanatembea wanafanya nini? Alichonijibu ni kwamba mwanangu nikose kutembea. E bana, nimefika hapa kwenye nchi ya Marekani, nishindwe kuona Miami, nishindwe kuona New York, nije nife nisione chochote. So nikaona nimuulize hilo swali. Kwa hiyo naye ameongelea katika kuishi kwake, ya anavyojipangia muda wake wa kutembea na kukaa na kufikiria mambo yake. Kwa hiyo hakuna kitu vya kuingilia, kwa hiyo kila mtu na mpango wake. Sasa tukae hapa tuongelee kitu kimoja katika kazi zako. Kazi zako labda ukitaka kufanya kitu unapata changamoto gani kuhusiana na kazi zako, kufanya interview, kufanya mambo ya media nini, changamoto gani unazipata?
Ya, changamoto ni nyingi sana kwa sababu kutokana mi kwanza kushuti mtu interview, kuna muda jamaa wangu akiwa busy, so itabidi unaona ni na shoot video pia na hoji mtu, so hiyo ni changamoto ambayo, lakini jamaa wangu akiwa free namshtua ya ni aje twende, ya anakuja, lakini ndo vitu napataga hivyo.
Nasikiaga kushuti, labda kushuti ya najua mimi ushanifanyia interview, lakini kuna changamoto hatukupata kutokana unasema na ulikuwa na yule jamaa yako. Kitu ambacho naweza kusema kwa sababu vipi, hakuna changamoto yoyote hasa hichi kipindi cha baridi. Kipindi cha baridi hichi, mara mvua, mara snow inaanguka, mara unakuta unaenda location, kuna vitu fulani vinatokea. Kwa hiyo hakuna chochote kinachosumbua, labda kuna mtu unahitaji kufanya interview alafu na mvua inanyesha.
Yeah.
Vipi nakaaje hiyo?
Kama hivi ma interview ni nyingi sana, nyingi nyingi kabisa, yani nyingi, lakini nje kuna baridi, unaona baridi, so na mimi siwezi enda tu kwa nyumba ya hey, nishuti kwa nyumba, so sina ndio ile wanasitaga aje, ni makubaliano. So hiyo kwanza, moto ya kwanza baridi, pili snow, pili mvua, hivyo vikitokea sikuwa na shoot, lakini kusama najua kila kitu kitakuwa fresh.
Yes. Okay, mpenzi mtazamaji usichoke sana. E bana, hii ni Mr Njwege. E bana, kama hujasahau, kama umesahau kusubscribe, hebu subscribe ili upate kupata, ili uzidi kupata vitu tofauti tofauti kutoka kwa vijana tofauti tofauti na vipaji tofauti tofauti na michezo tofauti tofauti, na upate video nzuri nzuri kutoka kwa watu jao wanajamii, ma sister du, ma brother du, unaona kila kitu kiende poa. So leo nataka niongelee kitu kimoja kuhusiana na Mr Njwege. Hivi Mr Njwege ni mtu gani yani?
Mtu kiaje?
Yaani Mr Njwege Ni mtu aliye ni wa aina gani ili watu wakuelewe? Yaani ni wa aina gani?
Jina yangu ni ya
Ah, so ina maana yaani Mr. Njwege ni mtu gani? Ni mtu ana makasiriko, ni mtu ambaye na bifu au ni mtu gani?
So mimi ni mpole, yani ni mtu sisemagi, nakuwaga mkimya na sipendagi mambo ya fujo. Nakula, penda sana kukula na marafiki zangu kwa pamoja, unaona, kuchangia na watu wengi kwa pamoja. So napenda sana kufurahi, lakini sisemagi, so yeah.
Okay, basi tusiwe mwongeaji sana tukakuchosha mpenzi mtazamaji. E bana, ulikuwa nami kwa kipindi hichi. Basi tunahitaji neno moja kutoka kwa Mr. Njwege. Vipi, unaambiaje mashabiki zako na watu wanaokutazama na watu wanaokuzunguka kwa mida hii? So unawaambiaje kuhusiana na maisha au kuambia chochote, unaweza kuambiaje?
Ya watu ambao wanatuzunguka na wenye wanapata hii video, so nitaka kuambia na habari nzuri kuanzia mwezi wa pili ama mwezi wa tatu, Mr. Njwege itakuwa Burundi. Itakavyokuwa Burundi, mimi kama mimi nimeamua kuna kitu nitakuwa nafanya kusaidia watu wenye wana vipaji, kusaidia wale watu ambao hawajiwezi, kusaidia wale watu ambao wanauzishaga mabiashara wana nani ndogo, nitakuwa na wasapoti. So ningependa Mr. Njwege kama unaiona saa hizi, kwa sababu kuanzia hizo siku nilizokuambia itakuwa ni shosho, watu wa kukula sana, unaona, Watu wa kukula sana, itakuwa ni shosho.
au sio? Unyama.
Unyama kabisa. So
yaani watu watachinja mbuzi mpaka zingine zichungwe.
No, wale watu wa kushindishana.
Oh, okay. Kwa hiyo
Yani kama hivi mimi na wewe wanatutilia misosi pale afu wanatushetea hela. Sasa
Ah, okay. Na sisi umeelewa.
Ushaelewa. So wanatutilia kama ni 100,000 hapo. Kwa hiyo itakuwa ni mazawadi hizo zote kutoka kwa Mr. Njwege TV. So ni vitu vingi vitakuwa vinafanyika, nitakuwa na support yani vipaji, wanafunzi, unaona. So hivyo basi, ndugu mtazamaji, naomba tu kitu nataka tu kwako, yani ni kushare na kulike na kucomment, ndio kitu ambacho nataka kwako.
Okay. Ya mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ulikuwa nami kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na sitaki kuwa mwongeaji sana, na sisi kipindi chetu kimeishia hapa. Kwa hiyo e bana, ni yule yule Blood K Mkongo Boy Msela Safi, e bana, toto la Kimanyema, e bana, nyuma kamera ni Chita, e bana, mtoto fulani hivi ukimwona unaogopa sana e bana. Mimi sina mengi ya kusema, basi niwaage, bye bye, tutakutana siku nyingine, chao.